Jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Modi yuko ziarani nchini Ukraine kwa mazungumzo pamoja na rais wa Ukraine Zelensky. Waziri Mkuu wa India Modi yuko nchini Ukraine kwa mazungumzo na Rais Zelensky. Modi amewasili mjini Kiev mapema leo hii asubuhi na kulakiwa na maafisa wa Ukraine kwenye kituo kikuu cha treni akitokea Poland kabla ya kuelekea kwenye mazungumzo pamoja na rais wa nchi hiyo. Mchana huu alikaribishwa na Zelensky kwenye ikulu ya nchi hiyo tayari kuanza mazungumzo ambayo maafisa wa pande zote mbili wanasema kwamba yatajikita katika kuimarisha mahusiano ya kiuchumi, ulinzi pamoja na teknolojia. Lakini wachambuzi katika masuala ya kisiasa wanasema kwamba India inalenga kuitumia ziara hiyo kudhihirisha msimamo wake iliyotangaza tangu kuanza kwa vita kwamba haitochagua upande wowote. Mkuu wa utumishi wa ikulu ya Ukraine ameitaja ziara ya Modi ambayo ni kwanza kufanya kwa kiongozi huyo wa India tangu Ukraine ilipotangaza uhuru wa dola la Kisovieti mwaka wa 1991 kuwa ya kihistoria. Amesema Ukraine ina matumaini kwamba India itakuwa na dhima katika kumaliza vita baina ya nchi yake pamoja na Urusi chini ya misingi ya haki. Safari ya Modi mjini Kiev inafanyika kiasi mwezi mmoja tangu alipomtembelea rais wa Urusi Putin katika mji wa Moscow kwa ziara ambayo ilikosolewa sana na viongozi kadhaa wa mataifa ya Magharibi. Wengi waliuona uamuzi huo wa Modi kuwa ni ishara ya India kujiegemeza zaidi na Urusi ambayo uswahiba kati yao umeimarika tangu kuanza kwa vita. India inajipatia mafuta kwa bei che kutoka nchini Urusi pamoja na teknolojia ya silaha pamoja na vipuri vya kijeshi. Wakati wa ziara hiyo ya mwezi Julai, Rais Zelensky wa Ukraine alisema bila uoga kwamba safari ya Modi mjini Moscow ilikuwa ni pigo kubwa kwa juhudi za kutafuta amani. Vile vile alimkosoa kiongozi huyo kwa kumpambia Putin wakati wa mkutano wao. Ziara ya Modi mjini Kiev hii leo inafanyika siku moja kabla Ukraine kusherehekea siku ya uhuru iliyotangazwa Agosti 24 mwaka 1991 kutoka iliyokuwa dola kubwa ya muungano wa Kisovieti. Mapema siku ya leo, Zelensky alishiriki tukio la kupandisha bendera ya taifa pamoja na kuzungumza na wanajeshi wa nchi yake kuhusu umuhimu wa kushinda vita pamoja na Urusi. Katika vita hivi tunapigania haki ya Ukraini na raia wake, haki kwa kile kilicho ambacho kipo mbele yetu. Katika vita hivi tunapigania haki ya Ukraini na raia wake, haki kwa kile ambacho ni cha kwetu, haki kwa uhuru wetu na kwa heshima ya taifa letu pamoja na usalama wetu, alisema rais huyo. Wakati yote hayo yakiendelea, Urusi pamoja na Ukraini zimeendelea kupambana kwenye uwanja wa vita. Hii leo Moscow imetuhumu Ukraini kujaribu kuishambulia kinu cha nyuklia kwenye mkoa wa Kursk ambao vikosi vya Ukraini viliuvamia mwanzoni mwa mwezi huu. Urusi imelitaja jaribio hilo kuwa ni ugaidi wa nyuklia. Ukraini haijasema chochote juu ya tuhuma hizo. Katika hatua nyingine, moto ambao umezuka kwenye bandari ya Urusi ambayo inasambaza bidhaa kwenye rasi ya Crimea bado unawaka siku moja tangu kivuko kilichosheheni matangi ya mafuta kuzama kutokana na shambulio la droni la Ukraini. Jeshi la wanamaji la Ukraini lilikiri kukizamisha kivuko hicho na ikasema kwamba kilikuwa kinatumika kupeleka silaha za mafuta kwenye rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Urusi mwaka wa 2014. Katika taarifa nyingine tunaambiwa UNICEF imesikitishwa na adhabu ya kunyongwa nchini Somalia. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeelezea masikitiko makubwa juu ya kunyongwa kwa vijana wanne nchini Somalia wanaohusishwa na kundi la wanamgambo la Al-Shababu. Vijana hao waliuawa kutokana na makosa ambayo yanadaiwa kuyatenda wakati walipokuwa chini ya umri wa miaka 18. Katika taarifa yake, UNICEF imesema kwamba hukumu ambayo imetolewa na mahakama ya kijeshi ambazo hazina taratibu maalum zinazojali haki ya watoto. Aidha, UNICEF imezitolea wito mamlaka katika jimbo la Puntland kuwachukulia watoto wanaohusishwa na makundi yenye silaha kama wahanga. Jumla ya wapiganaji 10 wa Al-Shababu waliuawa na kupigwa risasi siku ya Jumamosi baada ya kuhukumiwa kifo na mahakama ya kijeshi ya Puntland kwa mauaji ya mlipuko wa mabomu katika mji wa Galkayo.
Kongo kule tunaambiwa Rais Tshisekedi ameidhinisha dola milioni 10 kukabiliana na Mpox. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameidhinisha kwa mara ya kwanza kiasi cha dola milioni 10 za Marekani ili kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Mpox. Kongo imeripoti zaidi ya visa vipya karibia 1000 vya ugonjwa wa Mpox katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Mamlaka za afya za Afrika zimeomba chanjo zinazohitajika kwa haraka kusaidia kupambana na tishio la Mpox ambalo linaongezeka katika bara hilo. Wakati huo huo, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema kwamba washirika wake kama vile Gavi pamoja na UNICEF wanaweza kuanza kununua chanjo ya Mpox kabla ya kuidhinishwa na Umoja wa Mataifa. Hatua hiyo inakusudia kuharakisha chanjo hiyo katika bara la Afrika kupambana na mlipuko wa Mpox. Baadhi ya chanjo za Mpox zilizotolewa zinatarajiwa kuwasili Afrika wiki ijayo. Kule Taiwani tunaambiwa kwamba Taiwani imewafunga maafisa wake kwa kufanyia ujasusi nchi ya China. Mahakama moja mjini Taipei imewafunga jela wanajeshi 8 wa Taiwani kwa kufanya ujasusi kwa niaba ya China ili wapate pesa. Maafisa wa kijeshi waliostaafu waliwahonga askari ambao walikuwa kazini dola takriban 21,900 za Kimarekani ili wajiunge na mtandao wa kijasusi. Mahakama imebaini hilo. Mmoja wa watu hao ambaye aliaminika kuwa ni muhimu katika kuwasajili wanajeshi alihukumiwa kifungo cha miaka 13 gerezani. Mmoja wa wanajeshi hao, Luteni Kanali, alihukumiwa kifungo cha miaka 9 kwa kupanga kuhamia China na kuruka kutoka kwenye helikopta, huku mwingine akipiga video ya mafundisho kuhusu kujisalimisha kwa China katika tukio la vita. China inaichukulia Taiwani kwamba inaotawala kama ni jimbo lake lililojitenga na ambalo hatimaye litakuwa ni chini ya udhibiti wake. Imekuwa ikifanya kila juhudi kuchukua kisiwa hicho. Pande hizo mbili zimekuwa zikifanya ujasusi tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya China mwaka 1949. Watu 10 walishtakiwa kwa ujasusi mwaka jana na 8 kati yao walihukumiwa siku ya Alhamisi. Na tukirudi tena katika bara letu la Afrika, tunaambiwa kwamba Afrika kuutumia mkutano wa mazingira kupata ufadhili zaidi. Nchi za Afrika zinakusudia kuutumia mkutano wa Umoja wa Mataifa juu ya tabia nchi ili kuweza kupata fedha zaidi kwa ajili ya kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Wajumbe wa Afrika wameandaa orodha ya mikakati watakayoiwasilisha kwenye mkutano wa matayarisho utakaofanyika nchini Ivory Coast mwezi ujao. Nchi za Afrika mpaka sasa zinapata chini ya 1% tu kwa ajili ya kukabiliana na madhara ambayo yanatokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kiwango hicho kinachowakilisha dola bilioni 100, wakati bara la Afrika linahitaji vitega uchumi vyenye thamani ya dola trilioni 1.3 kwa ajili ya miradi ya tabia nchi.